Mamlaka ya mapato hapa visiwani Zanzibar ZRA kwa mwaka wa fedha wa 2024-2025 imepangiwa kukusanya takriban bilioni 845. Leo hii mamlaka ya mapato ZRA hapa visiwani Zanzibar imekutana na waandishi wa habari na kuzungumzia mabadiliko mengine mapya ya sheria, mabadiliko ambayo yanatarajiwa kuchangia bilioni 16 endapo mamlaka hii itafanikiwa kukusanya mapato hayo kupitia sheria ama vipengele vipya ambavyo vinavyoongezwa, huku jumla ya bilioni 845 zinatarajiwa kukusanywa ikiwa ni makusanyo ya jumla. Kama hapa afisa kutokea mamlaka mapato ZRA anavyoanza kuzungumzia. Hizi ni ripoti za UTV Zanzibar. Mimi naitwa Said TZA.
Ukiangalia lengo la marekebisho haya ama misamaha hii imekwenda moja kuwapa nafasi wenzetu watu wenye uhitaji maalum, lakini pia kuchochea ule uwekezaji pamoja na uchumi wa bluu, na nyingine pia ikiwa ni kutunza yale mazingira. Kwa mfano ule mfano wa uingizaji wa mitungi ya gesi ya kupikia, huu unaonesha kwamba ni kwa namna gani serikali ama sheria za kodi zinaunga mkono zile kauli mbiu ama sera za viongozi wetu za matumizi ya nishati mbadala katika kupikia. Ukiacha sheria hiyo, tuna sheria ya ushuru wa bidhaa ambayo imekwenda kumpa uwezo sasa, imempa madaraka mkuu wa forodha Zanzibar, imekwenda kamishna mkuu amepewa uwezo wa kukasimu madaraka kwa mkuu wa forodha Zanzibar juu ya kuzipiga stamp ama kuzipiga muhuri zile bidhaa ambazo zitakuwa zinaingizwa nchini. Lakini pamoja na hayo ni imetaja utozaji wa kodi kwa asilimia 120 kwa zile sigareti za kielektroniki pamoja na shisha na vitu vingine vinavyofanana na hivyo. Lakini ukiacha sheria hiyo, kwenye sheria ya kodi ya miundombinu ambayo inatokana na sheria ya fedha mwaka 2015, hapa imekwenda kutaja yale baadhi ya maeneo kama kulikuwa kuna utozwaji wa $1 kwa safari za Unguja Pemba, lakini pia kulikuwa kuna utozwaji wa ada ya 1000 kama kodi ya miundombinu baina ya Unguja na Pemba. Sasa sheria imekuja kuweka wazi ikasema kwa mgeni itakuwa ni $1 na kwa mgeni itakuwa ni $1 na mwenyeji 1000. Vivyo hivyo imekuja kutoza $2 kwa wageni. Zamani ilikuwa ni 2000 kwa wenyeji ambao wanaondoka Zanzibar kwenda Tanzania bara. Kwa sasa sheria imekuja ikasema 2000 kwa wenyeji, lakini $2 kwa wageni ambao watakuwa wanatoka Zanzibar kwenda Tanzania bara. Lakini pamoja na hayo kuna kodi ya kwa zile hoteli ambazo zitakuwa zina vyumba vya chini ya bahari ama kwa wageni ambao watakuwa wanalala kwenye vyumba vya chini ya bahari, kuna kodi ya miundombinu ya $10. Lakini pia kwa wageni watakaolala kwenye hoteli zilizo katika visiwa vidogo vidogo kuna $10, nayo pia itakuwa ni kodi ya miundombinu. Na kwa wale wageni ambao watakuwa ni wa kwenye cruise ship ama zile yacht, hawa sheria imebadilika kutoka $10 na kuwa 15 kwa mgeni kwa siku. Tukija kwenye sheria ya ada za bandari namba 2 ya mwaka 99, hapa kuna marekebisho ya kutambua matumizi ya dola sasa, kwa sababu zamani ilikuwa ukiondoka Unguja kwenda Pemba ni shilingi 1000 na ukiondoka Zanzibar kwenda Tanzania bara ni shilingi 2000 kama ilivyo kwa kodi ya miundombinu. Na hapa sheria imekuja kusema kwa msafiri mwenyeji anayetoka Zanzibar kwenda Tanzania bara atalipia 2000 na mgeni atalipia $2. Na msafiri mwenyeji anayetoka Unguja kwenda Pemba ama Pemba kuja Unguja ni shilingi 1000 na kwa mgeni ni $1. Haya ni katika marekebisho ya sheria katika hii sheria ya ada za bandari. Na sheria ya mwisho ni kodi ya miundombinu ambayo imefanyiwa marekebisho kwa kuweka sawa tarehe za mwisho za uwasilishaji wa malipo ya hii kodi ya miundombinu na kuiweka tarehe 31 ama si zaidi ya tarehe 31 kuwa tarehe ya mwisho ya malipo ya kodi ya miundombinu kwa kila mwaka kwa kila mlipa kodi.
Mimi nataka uniambie ZRA mmepangiwa au mmepanga kukusanya kiasi gani kwenye Vipengele ambavyo vilivyoongezeka kwenye hizo sheria.
Kwa ujumla mwaka wa fedha huu 2024/25 ZRA imepangiwa kukusanya bilioni 845, lakini marekebisho haya yaliyokuja ama uimarishwaji wa hatua hizi za ukusanyaji kupitia mikakati hii yanatarajiwa kuchangia bilioni 16.3.